Acheni kuwazuia waume zenu kufanya kazi, na ninyi waume acheni kuwakwamisha wake zenu kufanya kazi. Silaha kubwa ni uaminifu. Basi wamama hawa wana vipaji vikubwa mno.
Amen.
Mwanamke anauwezo wa kutengeneza fedha nyingi kuliko hata mwanaume, kwa sababu ya karama ya ushawishi alionayo.
Ni kweli
Sema amen na ubarikiwe sana. Ongeza amina tena na ubarikiwe zaidi. Wenzako wanatumia talanta za watu ili waweze kufanikiwa kwenye makampuni zao, wafanikiwe kwenye makazi, mabiashara zao. Wanatumia vipaji vya watu. We umependa hii kipaji cha mke wako, kitumie na we kutanua wigo wa uchumi wako.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana. Tumia na wewe hiyo nafasi. Umemchakaza mama wa watu, anakoka mkaa tu na kumenya ndizi na viazi, miguu yenyewe imepasuka magaga. Ulimtoa wakati ya miguu iko mizuri, sura ilikuwa nzuri, sasa hivi kashafanana na bibi yake. Yaani umeharibu kila kitu, ile mwanga wake na nguvu zake, unampiga makonde, mastuli, machupa, manini, vijiko, unamrushia mpaka sahani, ameshakuwa na majeraha. Wanaume, unaona sasa yanaingia yaingii. Tuwasaidie wamama.
Amen.
Na mwanamke ukimuonesha uaminifu hawezi kukuchiti, labda kalogwa. Kwa sababu najua shida ya wanaume wengi ni wivu. Sema amina. Mimi na ushahidi, kuna familia zinaendeshwa na wamama. Baba ana kazi, mama ndiye anayefanya kazi na anaendesha familia vizuri kabisa. Nina ushahidi, sema amina na ubarikiwe sana. Na ushahidi. Sasa wewe ni kumgandamiza tu mke wako, uwezi. Hii hapana. Hata mamangu alijaribu akashindwa. Mama yako sikalilogwa. Mwachie mke wako afanye kazi. Kashakanyaga ngome ya Yesu inaitwa hakuna kufeli.
Amina. Yes.
Nzuri au ni mbaya hiyo? Hiyo ni nzuri. Sema amen na ubarikiwe zaidi.